Joshua Kipkorir na Elizabeth Rumokoi ndio washindi wa makala ya mwaka huu wa mbio za Standard Chartered Nairobi Marathon zilizoandaliwa jijini Nairobi. Wawili hao walitoa shilingi milioni 1.5 kila mmoja kwa ushindi wao. Kwenye mbio za kilomita 21, Patrick Kipngeno na Purity Jebichii waliibuka washindi. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Licha ya hali ya anga kuwa na manyunyu asubuhi siku ya Jumapili, zaidi ya watu 20,000 walijitokeza kushiriki mashindano ya mwaka huu ya Standard Chartered Nairobi Marathon. Huku mashindano hayo yakiwa na sifa ya kuwapa vijana chipukizi nafasi ya kuonyesha makali yao, mashindano ya leo pia hayakuwa kinyume na yale ya awali. Tangia mwanzo ilikuwa ni awamu ya kutambua mbivu na mbichi, huku kila mmoja akijikaza kushinda shilingi milioni 1 zinazotozwa mshindi wa mbio za kilomita 42. Katika upande wa wanaume ushindani mkali ulishuhudiwa, lakini Joshua Kipkorir ambaye alikuwa anashiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza alionyesha ubabe wake baada ya kutoa ushindi baada ya masaa 2 dakika 13 sekunde 25. Joshua Kiptoo alikuwa wa pili, huku Hilary Kiplimo akiwa wa tatu. Utata ulitokea pale ambapo Julius Njogu ambaye alimaliza wa pili alipodaiwa kujiunga na wenzake njiani. Katika upande wa kinadada, Elizabeth Rumokoi aliwapiku wapinzani wake na kutoa ushindi kwa kuandikisha muda wa masaa 2 dakika 29 sekunde 32. Georgina Kipkemoi Rono alimaliza wa pili.
Tu ma tactics yangu waliniambia usipike mbele, relax kwa nyuma. Ndio nikaanza kurelax sasa.
Mbio ya leo mimi naona ni mzuri sana kwangu kwa sababu nimekuwa winner ya hii marathon. Sikuwa natarajia nitawin hii marathon, lakini nimeshukuru sana kwa sababu nimewin.
Kwenye mbio za kilomita 21, Patrick Kipngeno alitoa ushindi mbele ya wapinzani wake, huku mshindi wa mbio za Machakos Purity Jebichii akimaliza wa pili. Mshindi wa mbio za Ndakaini Pauline Korikwanga alimaliza wa pili.
Imekuwa competitive kidogo kwangu because hapa nafikiri kila mtu alikuwa ameprepare kukuja hapa, yeah.
Wilfred Kimitea alishinda mbio za kilomita 10 huku Kenneth Koech akiwa wa pili. Zaidi ya watu 20,000 ambao wameshiriki mbio za leo, lengo kuu halikuwa kutua shilingi milioni 1.5 ambazo zilitozwa mshindi, bali ni kuwasaidia watu ambao wana shida za macho. Robinson Okenye, KTN Michezo.